Tunatakiwa kutafakari uhusiano uliopo kati ya kodi na maendeleo katika nchi yetu. Bado kuna kulegalega katika kukubali kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja na ambao hakuna mwingine kati ya kodi na maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Wakala atakumbuka kule kijijini, najua na yeye atakuwa alikuwa nalo hili. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa sielewi kabisa uhusiano kati ya kazi ile tuliyokuwa tunapelekwa ya kwenda kulima na chakula tunachokula. Nilikuwa naona tu chakula kinatoka kwenye ghala, kiko ndani mle. Hii habari ya kuamshana usiku kwenda kulima ni wazee tu, wazazi wetu wanatutesa tesa tu. Hii habari ya kulima siku nzima nilikuwa naona wanatutesa tesa tu, chakula kipo ndani. Hata sasa miongoni mwetu bado wapo ambao hawapati uhusiano wa moja kwa moja kati ya kodi na maendeleo ya nchi. Wapo, nitalifafanua zaidi huko. Wapo watu ambao hawapati uhusiano wa moja kwa moja kati ya kodi na maendeleo ya nchi. Ni vizuri yeyote, Mtanzania yeyote alione hilo kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja wa kila kitu anachokiita maendeleo kwenye nchi yake na kodi anazozilipa.